Ampe mtazamaji wa Global TV, miaka 4 iliyopita nilifika nyumbani hapa kuonana na msichana Mariam Mwema, na alikuwa na tatizo la tumbo na alishafanyiwa operesheni kadhaa kama 6 au 5. Lakini leo nimerejea tena nyumbani hapa eneo la Sinza C, mkabala kabisa na Palestina, jijini Dar es Salaam. Nimekuja hapa kuja kuangalia, manake nimeambiwa kwamba hali yake imezidi kuwa mbaya, na hivi tunavyoongea sasa hivi ashafanyiwa operesheni ya 20 kwenye tumbo. Basi tukazungumze naye na tujue nini ambacho kimeendelea na kwa nini basi tatizo limezidi kuwa kubwa zaidi na mpaka kufikia hatua ya kufanyiwa operation 20 ndani ya tumbo moja. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Salim Dilunga. Tukamsikilize Mariam, ataongea kwa shida, lakini baadaye mama yake anaweza kaongea na akatoa ufafanuzi vizuri. Hey Mariam, vipi hali yako, unaendeleaje?
Hali yangu nashukuru Mungu, afadhali kidogo, naendelea bado kupambana, lakini kwa sasa maumivu yanakuwaga makali sana, inabidi mpaka nichome sindano, ndo kidogo yanakuwa yanatulia. Pia bado natapika, alafu natapika damu. Samahani, naomba nichome sindano kwanza alafu nitaendelea.
Aya, sawa, hamna shida. Kwani inauma? Mariam? Sindano inauma? Bado tena. Haya Mariam, pole sana, pole, unapata shida.
Asante sana.
Mariam, kwa sasa hivi, mara mwisho tulikuja ulikuwa na operation nafikiri kama 6 sikosei au 5. Sasa hivi zimefika ngapi?
Sasa na operation 20 za tumbo.
Na zote ulikuwa unafanyiwa katika hospitali gani?
Nyingi nimefanyiwa Muhimbili, ila ni hospitali tofauti tofauti.
Na kila unapoenda kufanyiwa operation mpaka zimefika hivyo 20, wanasema tatizo ni nini?
Tatizo ni utumbo paralyze, utumbo mkubwa haufanyi kazi, kwa hiyo nakuwa nashindwa kupata choo kikubwa. Halafu pia nikila chakula kinakuwa kinashindwa kutoka kama uchafu, kwa hiyo kinakuwa kinabaki tumboni, kwa hiyo nakuwa natapika.
Unatapika tu ambacho chakula unachokula unatapika nini?
Kuna muda natapika chakula ninachokula, lakini wakati mwingine nakuwa natapika damu kabisa, ni damu kama damu.
Na hivyo wakati unatapika damu, labda hospitali walizungumza nini au tatizo gani?
Kwa hospitali dokta kuna kipimo ametuandikia tukifanye, lakini kina gharama kidogo, kwa hiyo bado hatujafanya mpaka tukishapata hiyo pesa ya kufanya hicho kipimo tutafanya.
Na nimeona hapa tunavyoongea katikati tumekatisha kwa sababu ya maumivu makali na umebidi uchome sindano kwanza. Ningependa kufahamu labda kwa siku unachoma sindano ngapi ili uweze kukaa vizuri?
Kwa siku naweza nikachoma sindano zaidi ya 10 ili nikae sawa.
Yaani ndio maisha kila siku, lazima uchome sindano kama 10 na zaidi.
Kila siku, asubuhi, mchana, usiku, jioni ni sindano tu.
Wakati mwingine pia nikishindwa kula kabisa inabidi nawekewa dripu, maana huwa nashindwa hata kula siku nyingine kabisa. Kwa hiyo dripu ndo chakula changu kikubwa.
Kuhusiana na matibabu sasa, labda wamesema nini? Yaani matibabu yako stahiki au yanayopaswa ni matibabu ya wapi? Ni nini au nini kifanyike?
Kwa tulivyoendaga India, wale walinihudumia, tukafanya na vipimo. Kwa wao walisema kwamba twende Marekani. Lakini
Pole. Pole.
kutokana na gharama kuwa kubwa, kwa hiyo tumebaki tu tunaendelea kutibiana tu hapa hapa, ila wao walisema twende Marekani kwa ajili tufanye transplant ya utumbo.
Acha sasa nizungumze na mama ili wewe uweze kupumzika kidogo. Pole sana.
Asante sana.
Mama, pole kwanza kwa kuuguza.
Asante sana.
Hivi umeanza kuuguza kwa muda gani? Umeanza kuuguza Mariam kwa muda gani?
Ni zaidi ya miaka 17.
Na mara mwisho nilivyokuja kama nilivyosema ilikuwa ni operation 6. Sasa hivi operation 20. Hii imekuwaje?
Ni kwamba anapata maumivu, tumbo lake linajaa, anakuwa anatapika na anatapika mfululizo. Ukienda kupima wanakuambia ana obstruction, kwa hiyo inabidi aingie operation. Na kwa sina jinsi, na tumetembea katika hospitali nyingi tofauti tofauti. Kiacha Muhimbili tulienda mpaka Makete, tukakutana na madaktari wa Jerumani na wao wakatuambia baada ya kumfanyia vipimo vyote na kumfanyia upasuaji wakamwekea ileostomy ama colostomy wanaita. Lakini pia ilitusumbua, ilikuwa mara inatumbukia inatoka, alafu upatikanaji pia wa vile vifuko kwa ajili ya kupokea ule uchafu ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo wakaamua kuifunga, wakairudishia. Lakini kidogo ilimsaidia kwa muda fulani kama miezi miwili baada ya operation. Baada ya hapo hali ya kutapika, maumivu makali ya tumbo na tumbo kujaa ikawa imerudia tena. Kwa hiyo hali yake ni kwamba inajirudia mara kwa mara. Hata sasa hivi amefanyiwa operation ana mwezi mmoja, lakini bado tumbo lake limeanza kujaa tena. Ndio.
Na Mariam ameanza kusumbuliwa na hili tatizo akiwa na umri gani?
Mariam ameanza kusumbuliwa na hili tatizo akiwa na umri wa miaka 8. Akiwa darasa la 3 ndio alianza kupata changamoto ya tumbo. Baada ya kufika Mwananyamala wakashauri kwamba afanyiwe operation kwa sababu kitovu chake kilikuwa na tundu. Wakamfanyia operation. Baada ya operation mtoto aliendelea kupata maumivu makali ya tumbo mwezi mmoja baada ya operation. Ndio.
Kwa hiyo bado ndo akaendelea mpaka leo hii.
Ndio, baada ya hapo maumivu yaliendelea, lakini alipofanyia operation ya pili Muhimbili na Dr. Mng'ong'o, daktari alituambia kwamba mtoto ana shida tumboni, kama tuna uwezo wa kumpeleka India tumpeleke mapema, lakini kwa kipindi hicho sikuwa na huo uwezo. Kwa hiyo nikaona ni kawaida kwa sababu alikaa vizuri akawa anaendelea vizuri. Nikasema ataendelea na matibabu hapa hapa, lakini kile alichosema daktari kwamba hapa Tanzania operation zitafika 10 na kuendelea, ndio hichi tunachokiona kwa sasa.
Mama Mariam, mara nyingi nakuona huko nyumbani hapa na unasema kwa kama hivyo unavyokuta unamwangalia mtoto. Na ukiangalia matibabu pamoja na dawa za Mariam ni fedha nyingi. Sasa unawezaje kumudu na kiasi gani ambacho tayari mpaka hivi sasa hapa?
Kwa kweli Daimelda, kiasi cha pesa kilichotumika ni kikubwa, kikubwa mno. Siwezi hata kusema gharama halisi, kwa sababu kumbuka toka akiwa na miaka 8 mpaka leo tumeuza vingapi? Tumeuza vitu vingi vya ndani. Ilifikia stage nilitaka kuuza hata banda langu naloishi ili niweze kumtibia mwanangu. Naumia. Gharama za matibabu ni kubwa, nashindwa. Nawashukuru ndugu, jamaa na marafiki ambao bado wananibeba kwa upande mmoja au mwingine.
Dada zangu, ndugu zangu wananibeba, lakini naiomba serikali pia inisaidie. Na sasa kwenye bima ya afya gharama ni kubwa, na unafika hospitali unaambiwa lipia hiki, lipia hiki. Saa ingine unakuwa huna hela mfukoni. Daimelda na madeni makubwa ambayo natakiwa niyalipe, na waangalii, wanataka hela yao kwa muda. Madeni ni makubwa, kwa hiyo nahangaika tu huku na huku. Nikipata kodi ya nyumba kidogo kwa wapangaji waliopo, hii ni nyumba ya mamangu, na dada zangu wakinitumia, wananitumia chakula saa nyingine, basi nashukuru Mungu. Lakini kwa sasa hali ni ngumu.
Kufanya chochote, labda haukuwa na kazi au ni tangu kipindi ambacho anaumwa ni uko na Mariam tu?
Hapana, nilikuwa nafanya kazi kwenye sekta binafsi, lakini pia ilifika kipindi wakaniambia nichague kati ya mtoto au kazi. Lakini ninamwachaje mtoto wangu? Haiwezekani, siwezi kumwacha mwanangu. Kwa hiyo nikaamua kuacha kazi ili niweze kumhangaikia mtoto wangu. Anaishije kama hivi, anakakamaa saa nyingine anakuwa peke yake. Kwa hiyo inabidi mimi niwepo nyumbani kwa sababu sina mtu mwingine. Lakini natoka najishughulisha na kiduka changu na biashara ndogo ndogo, basi ndo zinazonisaidia kuendesha maisha.
Na Mama Mariam, sasa matibabu halisi ambayo labda kiasi gani walisema angalau basi kikiwa hiki ataweza kuanza kupata matibabu hayo mengine ambayo yanatakiwa afanywe?
Angalau walisema milioni 70 kwa kuanzia, lakini inaweza ikaongezeka. Ndio.
Ambapo sasa ni kumpeleka wapi?
Tumpeleke South Africa au Ujerumani, popote kati ya hizo nchi mbili.
Mama Mariam, pole sana.
Asante.
Basi Watanzania wanakusikia, lakini pia rais wetu anakusikiliza hapa. Watu wenye wa sekta binafsi, taasisi mbalimbali wanakusikiliza. Ungetoa namba ya simu ambayo watakapotuma chochote kinafika kwenye mikono yako, lakini pia hata basi kuna watu wengine wana namna, wana ushauri, wana jinsi ambavyo labda kuna wengine wana wagonjwa kama labda kuna sehemu walienda na wakapata matibabu, basi utasema namba yako ya simu ambayo inapatikana muda wote na pia inapokea chochote kinachotumwa na Watanzania na watu wa nchi tofauti tofauti.
Namba yangu ya simu ni 0685 37 98 88, jina litatoka Brigita Magomi, au 0764 769 742, hiyo ni Voda, nayo jina litatoka Brigita Magomi.
Pole sana Mama Mariam.
Asante sana.
Ninachokiamini Watanzania ni watu wema, naamini watu wana upendo, basi watajaribu, ambaye anayejiweza basi atashika mkono, ili mradi tu angalau Mariamu aendelee kupata matibabu mpaka hapo atakapoweza kutengamaa.
Asante sana. Nashukuru sana Global TV, nawashukuru kwanza kwa kurudi tena na kuwa nami na kunishika mkono. Nashukuru, najua nitasaidiwa na Watanzania, najua wanampenda Mariam pia wanatupenda wote. Kwa hiyo na imani watatusaidia. Pia ningemwomba rais wangu alisaidie kuhusu swala la bima ya afya. Kiukweli ni changamoto kulipa 792,000 kila mwaka. Mimi mtu ambaye ni mjasiriamali mdogo sitoweza, itakuwa ni ngumu sana. Kwanza tu hapa dawa za siku, kiboksi kimoja cha sindano 10 kinatumika kwa siku moja. Kiukweli ni changamoto. Ukienda dukani ni 15,000, 30,000 sindano 10. Kiukweli kwa mimi sasa hivi uwezo huo sina. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba Watanzania mnisaidie.
Pole sana.
Asante sana Daimelda.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama mlivyoisikia historia ya Mariam inaumiza kwa kweli, lakini pia ni mtu ambaye anaishi kwa maumivu zaidi ya miaka 15, 16. Ni yuko kwenye maumivu, na hapo tayari ana operesheni 20 kwenye tumbo moja, kitu ambacho kwa kweli kinatafakarisha, lakini pia Kinaumiza sana kwa sababu muda wote tangu anaumwa yeye ni wa kulala, ni wa kulala, akitembea kidogo anaanguka, anakakamaa, anatapika damu, na ni vitu vingi. Basi mama ameweza kueleza namba yake ya simu pale, wewe unaweza ukatoa chochote ili basi Mariamu aweze kuendelea kupata matibabu, lakini aweze kwenda kupata matibabu stahiki na aweze basi kuendelea, maana tangu miaka 8 anaumwa mpaka leo hii ana miaka 25 bado anaendelea kupita katika hali ya maumivu. Ili aweze kuongea, kufanya chochote, lazima achomwe sindano ndio aweze kuwa sawa. Basi Watanzania, mimi naomba muungane na Mama Mariam muweze kumsaidia mwana, kama kwa upande wa wanawake basi tumsaidie mwanamke mwenzetu, lakini pia wa baba, watu mbalimbali, tumshike mikono Mama Mariam aweze kumhudumia mtoto wake kwa kupitia matibabu. Naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Nilikuwa mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Salim Dilunga. Endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.